Moja kati ya jambo ambalo naamini watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza ni kuhusiana na Zari the Boss Lady. Licha ya kwamba tulijuzwa alienda kumlilia ama kumwomba msamaha mume wake mara baada ya yale yote yaliyotokea, huku sababu ikitajwa kuwa ni Diamond Platnumz kwenda mjengoni kwa Zari, huku baba mwenye nyumba hata kama siye mjenzi wa nyumba kupewa taarifa, kutokupewa taarifa kwamba kuna mgeni hapa, baba watoto wanakuja, ni jambo ambalo lilimkwaza sana Shakibu, na umeona kabisa kama ni mfuatiliaji mzuri tangu kile kipindi cha birthday ya Tiffah mwezi wa 8 mpaka leo hii hatujawahi kuiona sura ya Shakibu ama sura ya mume wa Zari akiwa pamoja na Zari ama akiwa tu South Africa kwenye mambo yake mengine. Sasa imekuwa ni swali ambalo wengi sana wamekuwa wakijiuliza. Sasa leo hii huenda kupitia hii habari utapata majibu ya maswali yako, na pengine zile zilikuwa ni mbwembwe tu, ama pengine msamaha haujakubalika, ama pengine yeye tu Shakibu hajataka kujiweka mitandaoni kwa sasa, ama ni vipi. Mambo mengi sana yameweza kutokea hapa kati by the way, lakini moja kati ya kitu ambacho kimeshangaza zaidi ni kuhusiana na hizi video clip ama lifestyle ya Zari kwa kipindi hiki mara baada ya kukorofishana na mume wake, kwa sababu tunaona kabisa kwamba kuna kipindi safari zozote, iwe ni za gym, iwe ni market, iwe ni wapi, lazima Shakibu ndo awe driver wa Zari, au hata kama Zari akiwa driver basi pembeni pale ni lazima Shakibu vile vile aweze kuwepo. Lakini siku hizi bana, mtoto wake wa kiume yule ni wa kwanza ama wa pili ndo amekuwa ni mtu ambaye yuko Bennett sana na Zari, yani ana take ile place kwamba okay, baba hayupo basi wewe ndo utakuwa driver wangu, ukiwa hauna shughuli basi tutasindikizana, kwa sababu sasa kama mtu ameshazoea inakuwaje? Huku Diamond Platnumz tayari yeye ameshayamaliza na Zuchu na wanaendelea vizuri kabisa na mahusiano yao, ama wanaendelea vizuri kabisa na kile ambacho walikuwa wakiendelea nacho, na kumbe hata Zuchu hajapata pressure yoyote wala hakuumia, kwa sababu anajua kwamba wale ni wazazi, ni mtu na mzazi mwenzake. Lakini wapo mpaka leo hii wanaosema kwamba wazazi hawaachani hata siku moja. Kuna wengine walikuwa wanamwambia Zuchu, yani wewe ungejibebea tu virago vyako ungeondoka, lakini kwa kuwa umeamua kukaa hapo, basi bila shaka naye unaijua tabia ya Diamond Platnumz, kwa umeamua tu kung'ang'ana hapo, ndo maana Mange wa Kimambi anamuitaga Zuchu King'ang'a. Of course kupitia kwenye Snapchat yake Zari kuna video ambazo ameweza kuzishare, na hizo video zinaonyesha namna ambavyo ameamua sasa kurudi gym, kutengeneza mwili wake, kutafuta mvuto mara nyingine tena, ili basi aweze kuwashawishi wanaume wengine waweze basi kumuona kwa mara nyingine, kwa sababu pengine anaona kabisa kwamba huku kwa Shakibu ni pagumu kweli kweli kuingilika tena, ni mesha ya koroga. Wanakuambia kwamba umerikoroga utarinywa, ama ndo vile sasa, yani kuna namna hivi maji yakishamwagika hayazoleki. Kwa hiyo mara baada ya kumuona mume wake tena hana ule moyo, unajua kwa makosa kama hayo na kwa kile ambacho amekifanya Zari, kumdhalilisha mitandaoni, kumsema vibaya na kadhalika, kumuonyesha kabisa kwamba yeye hana chochote pale, yani ni kama analelewa, ni jambo ambalo hata kama ingekuwa ni wewe, kwa kweli linaumiza na bado inafedhehesha sana, na kwake imekuwa ni kama aibu, kwa sababu anajua kama ulimwengu mzima sasa unajua vitu ambavyo vinaendelea hata kama havina uhalisia, lakini Zari mwenyewe jinsi alivyo na uboss lady wake ni lazima tu watu waamini hivyo. Ijapokuwa kuna kipindi Zari alikuwa anamtetea sana mume wake, kwa wale ambao walikuwa wanasema sijui mume wangu mimi hana kazi na kadhalika, alikuwa anasema mume wangu mimi anafanya kazi, yeye kutoka anasema ana garage yake, lakini kuna kipindi mpaka akatuonyesha duka la nguo Shakibu. Kwa hiyo ni kwamba ana vitega uchumi vyake, kwa hiyo ana play part kama baba wa familia, licha ya kwamba amemkuta mume mke anazo, lakini hata yeye pia lazima aache chakula, lazima amhudumie mke, lazima afanye mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini kiuhalisia yeye hata kama ingekuwa ni wewe, hata kama ungesamehe ndio ile, yani nimesamehe, lakini ndio vile tu, yani tulifunga ndoa, ngoja tu nirudi, lakini kuna vitu ambavyo vimepungua, ndio maana Shakibu mpaka leo hii hatuendelei tena kumuona. Sasa hizi picha pamoja na hizi video zilizomuonyesha Zari akiwa gym ama kuanza mazoezi ya gym kabisa pamoja na mwanae wa kiume ni posti ambazo zimewatafakarisha wengi sana, na wengi sana wanajiuliza kwamba mbona haya mambo yanakuwa hivi? Zari anatafuta mvuto mwingine wa nini wakati mume yupo? Hapa ndipo watu wanapopata picha sasa kwamba huenda msamaha haukukubalika, huenda Shakibu amegoma kabisa kurudi kwa Zari, huenda kuna namna, ndio maana bibie sasa anatafuta namna nyingine ya kupata mwanamume mwingine. Unafahamu Zari, yani ni kama anatamani bado kuishi na mwanaume.
Yes, kuna kipindi alisema ni sawa mnaniona kama nipo na kila kitu, nipo na watoto, niko na mali, lakini mwanaume ana nafasi yake kwenye maisha yangu. Yaani kwamba ni lazima niwe na mwanamume, kwamba yeye ndiye ambaye atakayenisaidia kwenye mambo mengine, ukiachana tu na ya kihisia, kuna ushauri. Yaani neno la mwanaume ni mwanaume tu, mwanaume anapokuwa pembeni mwanaume tu, haijalishi kwamba watoto nao, lakini alikuwa radhi ama alikuwa tayari pia hata kumzalia Shakibu ama kuongeza watoto wengine, kumzalia mume wake ama kuwa na watoto wa ndani ya ndoa hii nyingine, kwa sababu si kwamba Zari hakuwahi kuolewa. Sasa hizi video zilivyoonekana hapa Zari amerudi jimu ama ameanza kutengeneza tena mwili wake, waje wanasema kwamba ati anatafuta mvuto kwa wanaume wengine. Yaani kuna namna hivi anatafuta ile hali ya kukubalika tena, anatafuta ile hali ya kueleweka tena, anatafuta ile hali ambayo basi aweze kuonekana onekana tena huko sehemu nyingine na kadhalika, ili aweze kuingia tena kwenye maisha mengine ya mahusiano. Ni kama amechoka hivi kuwa single, au anataka mume tena. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba wanaume kuna vitu ambavyo anavihitaji kuviona, yes, kwenye mwili wa mwanamke. Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu ambazo anazitengeneza tengeneza vizuri, ikiwemo hizo ambazo anazitengeneza. Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho watu wanaendelea kukizoom kweli kweli, watu wanaendelea kukiangalia kweli kweli kwamba ni kwa nini. Lakini wengine wanajiuliza kwamba wanamwambia Zari kwamba yani kama unafanya hivi kwa ajili ya kumvutia Diamond, basi jua tu kwamba yani imekula kwako, kwa sababu Dai ni mtu ambaye yani hana habari kabisa na watu wenye miili kama yenu. Ndio maana ametulia zake kwa Zuchu. Zuchu anafanya tu mazoezi ya kuweka mwili sawa, lakini si kwamba anaongeza chochote kile kwenye mwili wake. Unajua, yani si kwamba anaongeza chochote kwenye mwili wake, yani yupo vile alivyo kwa sababu tu yani anajiweka fiti fiti kutokana na kazi anazozifanya zinahitaji nguvu, zinahitaji fitness ya mwili, hata sauti pia ni lazima ufanye mazoezi ya pumzi na kadhalika, lakini si vitu vingine. Kwa hiyo hata kama unavifanya labda kwa ajili ya wengine, lakini sio kwa kumvuta Dai, kwa sababu ndo hivyo Hamisa tunamuona kuna kitu gani ambacho amepungukiwa yule bibie. Lakini Diamond wala Lai Tanasha Donna ndo yule sasa hivi ameenda kujiweka hivyo, lakini Diamond wala hatujawahi kusikia tetesi tena kama amerudi kwa Tanasha. Unaelewa eh? Yaani amebaki zake kwa Zuchu, kwa Zuchu, kwa Zuchu. Maana wengi sana wanajiuliza kwamba bibi Zuchu amempa nini Diamond Platnumz, mbona kama tukikitafuta hatukione? Lakini siri ya kambi wanajua wenyewe waliopo kambini, wewe hauwezi kabisa ukazijua. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye maisha ya Zari. Naelekea ni mtu ambaye mwenye depression sana, bado kabisa na baadhi ya vitu vinamuumiza au bado hajawa sawa mara baada ya mume wake kuachana naye ama kutengana naye kutokana na kile ambacho kimetokea. Na so far mpaka sasa hivi bado unaona wawili hawa hawajawa pamoja, hata picha za pamoja tu hazipo. Hata kwa kile ambacho kinaelezwa alienda kuomba msamaha, bado hatujaliona neno la Shakib, bado hatujaona chochote kile kinachoendelea kwamba wako sawa, picha za pamoja, video za pamoja kama ambavyo tumekwisha wazoea. Mtazamo wako ni nini kuhusiana na hili? Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni